Na kama mmeonelea
Hawa ni baadhi ya wakazi, wengi wakiwa wazee, waliojiunga katika makundi mbalimbali kwa lengo la kujiimarisha kimaisha kupitia biashara na miradi kutoka kaunti ndogo ya Naivasha.
maneno ambayo
Majuto walionayo ya kuweka imani kwa yule wanadai walitarajia angewabadilishia maisha yao, angalau wasitumbukie katika lindi la umaskini. Lakini hawakuwa na habari ilikuwa ni ndoto.
Mi hii kikundi nilianza 2015 na mi sijui nitasema aje.
Tumekopa pesa hata kwa Equity. Wengine wamekufa. I rang the other time nikaambia unataka wakufe ngapi ndio release hizi pesa?
Kulingana na wakazi hawa, walitapeliwa fedha baada ya mfanyibiashara mmoja kuwashauri kuanzisha makundi ya ushirika zaidi ya 50,000 waliochangia takriban kati ya shilingi 25,000 na 50,000. Na baada ya hapo makundi 70,000 yasajiliwe kabla ya kupata wafadhili kutoka mataifa kigeni. Lakini mfanyibiashara huyo alitoweka.
Mimi nimeshikwa mara mingi sana, hata niko na ushungu sana na huyo mama. Siku ya kwanza nilishikwa hakunitoa, ya pili nikashikwa hakunitoa, na mzee wangu alikuwa na pressure akaaga.
Mbona tunafika kwa Equity, sehemu ambapo watu wana matumaini makubwa kwamba pesa zao ziko pale, alafu kesho tunakuwa summoned DCI? Hilo ni swala ambalo limetukera sana, na ndio sababu hao watu wako.
Leo wakiwa na ghadhabu walifika afisi ya naibu kamishna wa kaunti wakitaka majibu ya aliko mfanyibiashara huyo.
Yale viongozi wenu wamesema hapa haijakuwa reported kwa ofisi ya DCI, na hatuwezi kuchukua hatua yoyote kwa mambo ya mashtaka ya ubadhirifu ya fedha kabla ya viongozi husika kuandika kitu tunaita kwa kimombo statement.
Aidha, naibu kamishna wa kaunti Josiah Odongo alithibitisha afisi yake kutopokea malalamishi ya ulaghai wa fedha na kuwatamausha zaidi katika juhudi zao za kutafuta haki.
Stakabadhi zote ambazo zinaweka nguvu yale mnasema kwa mdomo. Kwa mfano, mlichanga pesa kwa ile shirika. Je, kuna evidence?
We have evidence. Na hizo evidence tulienda tukapiga piga picha za hao wenye walikuwa wanaishi kwa hema. Tukatumana ng'ambo. Unaona? Tukatumana ng'ambo huko kwa huyo mzungu. Yeye akiforward. Na tukaona imeandikwa kwamba received. A CPO was registered to 25,000 to be a member. Hiyo kikundi cha CPO iwe member ya Upendo Welfare. You pay 25. Na hizo pesa zote zilikuwa zinatoka kwa hawa. Pesa ikawa imetoka saa hizi. Mtu anasema ni mali yangu, it is mine.
Hiki si kisa cha kwanza cha utapeli hapa nchini, na hivyo Wakenya wamekuwa wakitakiwa wawe waangalifu na kujihadhari na walaghai.
Baba na Mwana.
Milia Kisienya, Runinga ya K24.